Asante.
Karibu kabisa. Ya leo ni siku ingine tofauti ambayo Mungu amefanya, na kama kawaida tunakuwa na mchungaji na ushuhuda, na leo nimefanyikiwa tena kukuwa na papa ndani. Sio kusema kwamba yeye unaweza kuwa ulimemwona hapa juzi tena, lakini alikuwa kwa kipindi kingine tofauti, na leo tuko na yeye tena mara nyingine ili tuweze kuzungumza na yeye tena, na hapa tutaongea kama wachungaji leo. Leo tutaongea kama wachungaji. Leo tunaongea kama wachungaji kabisa. Leo tunaongea kama wachungaji. Tunaongea kama wachungaji kabisa bila wasiwasi. So karibu kwa uendelee kujijoin na sisi, endelee kujichanga changa pamoja na sisi, endelea kujiunga kabisa, endelea kujiunga ili uweze kusikia ujumbe wa pastere wa leo. Na mimi ambaye ninakuongelea ninaitwa Solomon Baleke, ambaye nimekuwa zaidi mtangazaji wa Winnipeg Swahili TV, na mtakubali kwanza kuwa mnanionaona kila wakati kwa wakati kama na huu. Na pia ninataka tu kuwaambia na kuwaelezea kwamba kuhusu vile ambavyo vinaendelea kwa program ama kwa community yetu, ni kwamba tuko na mambo ambayo yanaendelea kwa community na lazima tuweze kuwaambia na tu update vile ambavyo vinaendelea ndani ya community. Tulisema kwamba Swahili TV iko pale kwa kila mtu ambaye iko tayari kukuja kuleta matangazo yake na tukaweza kumtangazia, na zaidi yoyote kuweza kuwasaidia wa ndugu, wa dada, vile vyote ambavyo mnataka tuko tayari kuwafanyia. Na bila kukawia tutakwenda kuwa na mchungaji kwa sababu tuna mipango mingine ya kuelekea mahali, na tutafurahi zaidi ikiwa utafuatana na sisi. Na leo tukiwa ndani ya nyumba tumeamua kuja hapa tutulie tulie tu ndani ya nyumba tukiendelea kupiga story, na najua itakuwa mzuri zaidi. Yeah. So kwa hivyo nitakwenda kukuambia mambo fulani mbele tuanze, na nitamwalika kwanza mchungaji tufungulie kipindi hiki kwa maombi.
Basi tuombe Mungu.
Ndio.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante sababu uko mwema. Bwana Yesu, asante sababu uko mwaminifu, na asante sababu uko Mungu wetu. Tunashukuru kwa muda mzuri ambao umetupatia kuwa mbele zako ili tuweze kuzungumza na watoto wako, tuweze kuzungumza na watu wako Mungu wetu kwa wakati huu. Basi tujalie neema mpendwa, tupatie maneno, tujaze hekima, tujaze Roho Mtakatifu na utuongoze kwa yote. Anza nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Katika jina la Yesu tunaomba hivi. Amen.
Amen. Asante sana kwa wakati kama na huu ambao tena tuko ndani ya nyumba hii, na tunaendelea kusema asante kwa yote ile ambayo unaendelea kutufuata. Wewe ambaye unatufuata, endelea kutufuata kabisa mahali ambapo tupo. Na leo tunataka kukuambia kwamba tuko na vilio katika community yetu, na hatujui tutasema nini kwa sababu ni vitu ambavyo viko vinatokea. Na hii vilio kama kawaida tulisema kwamba tulipoteza mtoto juzi hapa mwa wiki zilizopita tukiwa hapa tulipoteza watu ambao walifanya accident, tukapoteza mtoto wa miaka
7, 7, 8.
7 8 pale. Tukapoteza mtoto msichana ambaye alikuwa anaitwa Ariel. Na kufuatana na mipangilio ni kwamba tutakwenda kuwa na mazishi yake hii Saturday, na itakuwa saa 4 mpaka saa 5, itakuwa pale ku kanisa 19 Saint Mary, Saint Anne ndio kwenyewe watakuwa pale. Kisha baada ya hapo kama saa 7 hapo si watakuwa wakielekea kwenye mazishi.
Baada ya mazishi tutaelekea ku 614 Spence Street hapo downtown. Then pia kwa hiyo hiyo jamii ambayo imepoteza ya Papa Louis Mukuba, so pia ndugu yetu anaitwa Guy ambaye ni kijana wake wa Papa Louis Mukuba, pia naye alipata habari kutoka Bujumbura kwamba mama yake mkwe na wadogo ya bibi yake wawili, yani ni watu watatu, walifanya tena accident na wote mara moja walifariki.
Mmoja kwa hospitalini hivi.
Mmoja ndio yuko hospitali, wawili ndio wamefariki. Wasichana ndio wamefariki ama mama?
Mama alifariki na msichana mmoja
Ya mama alifariki na msichana mmoja na mwingine ndio yuko hospitalize.
na mwingine kwa hospitalini.
So kwa hivyo hiyo ndio habari ambayo tena iko hapo. Ni nyinyi kuenda kuwatia nguvu ama kuwatia moyo jamii hilo la Papa Louis Mukuba. Na unajua hizi vitu ni vitu za matanga ambazo zinatokeaka na hauwezi kuzikwepa.
Hawezi kuzuia.
Ya hauwezi kwepa kwa sababu ni hivyo ndio vinatokeaka. Na jambo lingine ningetaka kusema ni kwamba ningetaka kusema kwamba tuko na Kavi Manitoba ambaye inaendelea kumove vitu kawaida. Ikiwa unahitaji kuhama basi unaweza kumcontacte pia, atakusaidia kwa hiyo kabisa. Na tena ningetaka kuambia kwamba katika community pia kuko soka ama mpira kabumbu, kwa wale wanasema kabumbu. Tuko na matimu ambazo ziko zinacheza, tuko na Congo inacheza, kuko Ghana, kuko Kenya, kuko Nigeria, kuko Zambia na Eritrea pia wanaendelea kucheza mpira huo. Na hii Saturday tena tutakuwa na mache ya Congo tena, sijui watacheza na Zambia, vitu kama hiyo. So tutawajulisha zaidi by the time the game zitakuwa zimefikia. So kwa hivyo ninataka tu nikwambia kwamba karibu tena kwenye kipindi chetu cha Mchungaji na Ushuhuda. Mchungaji na Ushuhuda ni kipindi ambacho tunaendelea kualika wachungaji na kuwa host ili kuweza kuzungumza na wachungaji na kuweza kujua namna gani huu mchungaji aliweza kupata neema ya kufikiria mpaka anakuwa mchungaji. Na leo nimefurahia kumpata papa ambaye pia ni mchungaji wa
Hosana
kanisa linaitwa Hosanna Fellowship Church.
Church.
So leo utakuwa na yeye ndani ya nyumba ili tuweze kuzungumza na yeye mara mbili mara tatu, na ikiwa hatutaimaliza leo basi tutaiendelea hiyo jeudi ingine kusudi tuweze kumaliza. Najua kwamba watu wanakuwa na maushuhuda mingi sana. Ya, na kwa hivyo nitakwenda kukuambia kwamba usikufe moyo, basi utufate ili uweze kusikia lile tutaongea. Ikiwa tutaenda 30 minutes ni sawa, ikiwa tutaenda 1 hour ni sawa, ile ingine itafuata basi utaifuata next Thursday. So kwa hivyo nitakukaribisha ili uweze kujisikia. Endelea kujijoin, endelea kushare live yetu na wengine ili tuone kama tunaweza kufikia mahali. Nawashukuru wote ambao mnaendelea kujiunga pamoja na sisi. Nawashukuru wale ambao mnaendelea kutujoin kwenye kikundi ama kwenye programu yetu ya Winnipeg Swahili TV ili tuone kama mnaweza kuelewa kitu fulani. Kwa sababu sisi hatuko hapa kuharibisha watu, ila tuko hapa kupatia watu waweze kuelewa, kuwajenga na kujua exactly kile kenye watu wanapaswa kujua.
Kuwajenga.
Basi kwa hivyo nitakwenda kumkaribisha tena Papa Pasteur kusema kidogo kwanza mbele tuanze.
Asante.
Ya, ndio.
Mimi ni jina langu ni Bahati Mulimbwa Deogracias, na ni mume wa mke mmoja, na pamoja tunakuwa sasa karibu miaka 37, 37 ans de mariage, na Mungu akatubariki akatupatia watoto 8.
Na tuna wabinti 6 wazuri na vijana wawili, na tunakuwa na wajukuu wawili kutokea kwa watoto yetu. Lakini mimi ni kama vile ni mzee wa jamaa kubwa, wajukuu ni wengi, na kwa hiyo nashukuru Mungu. Na karibuni binti wangu mwingine iko nafanya ndoa le 12 Septembre, na hiyo ni furaha.
Wow. Wow.
Mungu ametubariki na Mungu anaendelea kutufanyia mambo mazuri.
Ndio.
Tunamuona kila siku akifanya maajabu nyumba yetu. Tunamuona kila siku akitutendea mema. Na huyu Mungu kwa kweli ni mzuri.
Wow.
Ninakwenda kushuhudia, kupatia ushuhuda wangu jinsi nilikutana na Mungu. Huu ushuhuda wangu una sehemu tatu. Tutaanza leo, lakini nafikiri hatuwezi maliza leo.
Kama vile nilivyozungumzia kabisa.
Kwa sababu tuko na vilio, tutakata wakati mmoja tunaenda kukilio na kisha tutarudia siku ya ine ingine kuendelea tena na sehemu ya pili ya ushuhuda wetu.
Ndio.
Sehemu ya kwanza ya ushuhuda wangu ni maisha yangu mbele ya mie kumpokea Yesu Kristo, na sehemu ya pili namna nilimpokea Kristo. Sehemu ya tatu ni jinsi ninatembea na Kristo, jinsi nilisikia mwito wa kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndiyo sehemu za ushuhuda wangu. Na bila ukawia na wajulisha kwamba nilizaliwa Bukavu, nikasoma pale, na lakini sikutufanya kazi pale.
Tutaongea.
Nimaliza école primaire kwa Eloka Dutu Bukavu, nikaenda nikatafuta masomo Uvira ku lycée Mwanga, nika Goma. Bon, me nikapata admission ku Institut Maendeleo ya Kuinera Mulungu. Pale ndio nifanya école secondaire yangu. Nikatoka pale nikaenda mu Kiliba kuanza kazi. Nilifika Kiliba sikuenda kama vile mimi naenda kuanza kazi, nilikuwa sasa naenda ku vacances tu kutembea. Kwa mahali nilikuwa kwa shemeki yangu moja akanambia, bwana, tunaona pale kuna nani ku sucrerie wanatia annonce, bi wanatafuta banani ba laborantin ba kutumika mu labo usine. Wewe ulifanya humanité scientifique, so wewe unaweza kunani kulomba kazi pale na wewe kujiandikisha kwenye list ufanye examen na wewe. Basi nikafanya examen pale na nikapata kwa examen, nikakuwa engagé kusukuria Kiliba. Lakini mbele ya nirudie nyuma kidogo, hii mimi nasema ni maisha ya Kiliba. Wakati mimi
Nafikiri tungetembea hivi kufuatana na jinsi ulitupatia mpango ndio tujue tunatembea vipi. Ya, ningetaka kuuliza kwanza hili swali ya kwa sababu ulizungumzia kwamba tutaongea
Maisha yangu
mbele yako kwanza, maisha yako mbele umpokee Kristo.
mbele nilipokea Kristo. Oh ala.
Mbele umpokee Kristo. Ningependa kwanza tukae hapo kwa mbele umpokee Kristo.
Ala.
Kisha maisha mengine namna ulimpokea Kristo na jinsi unavyotembea na Kristo pia tutaiongelea ikiwa Mungu atatupatia muda.
Napata mwito.
Lakini ningependa tuongee kwanza mbele umpokee Kristo.
Mbele kupata Kristo. Amina.
Na ningetaka kuuliza hivi mchungaji,
Ndio, ndio.
wewe kama mchungaji, najua hiyo wakati hakukuwa mchungaji,
Ndio.
ulianza kuokoka aje? Yaani ilikuwa aje tu ukafika wakati mpaka ukakubali kuokoka?
Kwanza ninaweza kusema kwamba nilizaliwa mjamaa ya Wakristo wa Katolika.
Okay.
Nilikuwa nakwenda na baba ku misa ya Katoliki ku troisième messe pale ku Saint François Kadutu. Baba yangu alikuwa anaimba alikuwa mkwaya ya banaimba Latin kwaya.
Okay.
Na kila siku nilikuwa naenda, baba alikuwa ananibeba kanisa na iseko naimba na mimi niko pale tu. Bon. Basi mama yetu alipitia mkuvan, alikuwa mkuvan catholique, alikuwa sœur catholique.
Okay.
Bon.
Wow.
Sasa hiyo nataka kuonesha kwamba tunatoka mfamilia wa Katolike mwenye baba banakaza. Kwa sababu hata mama alikufa, alikuwa mwalimu mu Eglise Catholique, alikuwa anafundisha dini. Ndio. Nilikuwa na baba kanisa vizuri. Bon. Na tulipratiki Eglise Catholique, nilikomunika. Bon.
Wow.
Ma rituel yote ya nani Eglise Catholique nilizipita amo. Tulienda vizuri, lakini au fur et à mesure mtu na komala na vitu ingine, sasa nafika niko kwa masomo, saa ingine mimi naenda kwa kanisa, saa ingine siende kwa kanisa, saa ingine naenda kwa kanisa, sasa tunachana na baba mena, niko na komala. Na influence ya wenzetu, tunakunywa tunaingia mapombe na tunavuta masigarete, tunaishi maisha ya kawaida ya ba jeune, kisi mnaona ba jeune banakuaga.
Ulivuta pia sigareti?
Ndio, nilivuta sigarete.
Wow. Kana wachungaji wengi wamevuta masigareti kabisa.
Nilivuta sigarete, nilikunywa pombe, iliingia munjia zote zenye unaweza kujua jeune anaweza ingia amo. Niingia majipe, ile yote ni maisha yangu kabla sijampokea Kristo. Na kwa kweli haikuwa maisha mazuri kabisa, ingawaje nilikuwa mtu mpole sana. Nilikuwa mtu mpole, mimi sikuwa mtu wa kusema sema. Hivi ndio naanza kusema, lakini sikuwa mtu wa kusema, nilikuwa mtu mkimya. Na kwanza leo bila shangaa kuona gisi mimi naweza kuwa pastor, gisi mimi naweza kuhubiri. Kwanza sikuwa niko mtu wa maneno kidogo.
Ndio.
Nilikuwa mtu wa maneno machache. Ataka tu na benzetu, sikuwa nasema sema sana. Na intervenir sasa yenyewe mimi napasha kuintervenir tu. Mbo wengi wanaweza sema mimi niko na ba observer, sema vitu vya kuchekesha mimi nacheka na niko kimya, niko très sérieux. Na wengine watu wanakuwa wanajiuliza, eske Deo anasemaga? Nakumbuka mkartie yetu, wengi wanajiuliza, eske Deo anasemaga? Wengine bafiki wanajiuliza, eske Deo anasemaga? Bakiona fia mimi nakala na mimi naongea na sasa, eske Deo na mnaongea na namna gani kwanza wewe? Eske anachekaga? Donc watu walikuwa wananielewa kwa vitu sasa nyingine. Alors na unaona Mungu ni wa ajabu. Nilikuwa pia mimi nacheza kabumbu.
Okay.
Nilikuwa nacheza kabumbu. Na kitu kingine niliacheza kabumbu, ni wakati mtu tunacheza kabumbu na mimi nisha ku narudia ruka. Natasema hivi, maisha Mungu ndio anayua maisha ya mtu. Na Mungu ndio anapangaga maisha ya mtu. Hawezi kujua nini tatokea kesho. Mule munjia zangu na mule mule ndio Mungu alinibania mule ndani. Unakumbuka Sauli alikuwa anatesa Wakristo.
Ndio.
Na munjia ya Dameski alikuwa anaenda ku kazi yake. Na humo ndio alimpokea, alikutana na Mungu na akabadilika akakuwa.
Ndio alimshikilia na ndio akamubadilisha.
Mimi nilikuwa nafuata watoto wanamke. Nilikuwa mwele njia ya alors na mule mule ndio mwenye Mungu alinikutana. Bon. Mtu mmoja nileta ku wokovu ni binti.
Wow.
Ndiye alinihubiri.
Wow.
Pale mimi nakata maisha ya mbele ya Kristo. Nakata maisha yangu mbele ya Kristo.
Okay, acha ni ulisema kwamba kuna jambo nagusia, maybe watu wanaweza jiuliza, sio nasema ni binti kisha nasema pale unakata.
Mimi nakata kwa no, mimi na juu ile ina banana Maisha kabla ya Kristo inabanana na maisha jinsi nilimpokea Kristo sasa.
Ndio.
Aha.
Sasa donc ni process, si ndio nilikwambia ni kwamba ni process kutoka kwenye ukiwa mbele ya haujampokea Kristo, lazima obviously utaingia jinsi ulikuja kuingia Mkristo, kwa sababu ni ushuhuda mkubwa tayari ambao umeonekana kwamba lazima wanasemaga se unapaswa upitie stairs, escalier fulani ndo ufikie kitu fulani, na kwenye tayari unaanza kwenda obvious utagusa tu, haijamaanisha
Sasa process ndio. Ndio. Aha. Jinsi ulimpokea Kristo. Ndio, ndio sehemu ya pili bwana. Ndio. Ndio. Kabisa. Juu mimi naweza kusema hivi, kwa kweli maisha ya giza,
ndio.
maisha kama hauna Kristo ni maisha mbaya kwa kweli. Kwa sababu naweza kusema hivi, niliponyoka kufa karibu deux fois, mara mbili.
Wow.
Niliponyoka kufa wakati natoka Bukavu, nilikuwa napendana na dada moya. Na yule dada alikuwa ananiogopa. Sasa yule dada siku moja mimi natoka ku masomo na ku vacances, na mkutana nakuya, ilikuwa surprise kuona kama ndakuya.
Huu ushuhuda umewahi kuongea na mama?
Mke wangu anajua.
Nataka na mama kama natufuata, nataka kujua kama ashai kuongea na wewe ushuhuda ili kesho isikuja onekana kumbe una hizi vitu na hujaniambiaka.
Anajua mimi nakuwa open, mimi nakuwa mtu niko open, niko ouvert. Na mimi nasema vyangu vyote kila kitu wazi wazi. Huyu dada hakujua kama mimi natoka masomo, natoka nakia kwa vacances. Mimi nakuya pasi ndio nilikuwa nampenda sana.
Ndio.
Mimi nakuya kwa vacances. Jina hiyo dada jina yake Jackie. Naweza sema jina yake. Mimi nilikuwa nampenda sana. Na mimi nilikuwa nafikiria huyu ndaoaga.
Kabisa.
Nilikuwa ningali jeune tu.
Jene jene tu kabisa.
But tellement nilikuwa nampenda, basi mtu huyu ndaoaga.
Huyu ndio utaoa.
Sasa mimi natoka kwa vacances, mimi nakutana niko na kia na valise yangu. Niko napita, nipite mbele kwa kwenda kwetu, nipite niangalie, nipite kwabo, karibu na kwabo, nione kama ndamwona basi hata nimpepe mbele ayuka nilisha kuya. Sasa
Nakwambia mtazamaji usiondoke leo. Ushuhuda ni mzuri sana mimi naona hapa leo.
huyu dada nakwambia, huyu dada malheureusement pasi ya kuyua iko surprise, nakutana iko anasimama na garçon moya, biko anaongea naye.
Ndio.
Nilisikia mubaya sana. Nikasikia koma. Aye tu huyu dada anaweza ku donc menya donc absence yangu anakuwa iko na wengine ba monsieur wengine bana anatembea anaanza kuongea nao kwa. Sasa nikienda kwetu mimi nikakasirika. Sikusikia bien. Bon, unajua ile nikasema bon, qu'est-ce que je peux faire kwa kumpunir? Kasa acha ndafuata rafiki yake. Na juu na sasa nafuata rafiki yake na yeye na atauzika.
Ndio. Okay.
Aha.
So ulitaka kumuonesha okay.
Nampunir mais nilikuwa nampenda nakwambia. Nilikuwa nampenda.
Ndio.
Nikafuata ule mwenzake rafiki yake. Sasa mimi nafuata ule rafiki yake, rafiki naona c'était une opportunité na yeye kuyeye. Juu naye alikuwa ananipenda kile basi hakuna kisa ingenifika hako. Juu niko na mwenzake.
Ndio.
Basi. Ule mwenzake akanipenda basi bon. Mais ule wangu juu nilikuwa napenda ule mbele, yeye nilimpenda pour punir l'autre.
Ule mwingine.
Mais mimi nampenda tu.
Ndio.
Sasa nilifuata huyu juu ya punition.
Ya kupinisio ya
No, maisha ya jeunesse mimi nakwambia, no.
Ndio maisha sasa, ndio sababu tunazungumzia ushuhuda wa mtu. Unajua kuna mengi ambayo hatuyajui, kuna mengi ambayo mtu anaweza kumuona mtu lakini asielewe alitokea wapi, asielewe alipitia katika njia gani.
Ndio.
Unaona, kuna wale watu wanafikiria petetre wachungaji hamkupitia hizo njia, wanajua tu mumeanguka mkapita mnakuwa wachungaji.
No. Ni mtu kawaida. Mchungaji ni mtu kawaida, alipita mudunia na iko mudunia na alipita mudunia na iko mudunia.
Ndio.
Haiko malaika. Ndio hivyo.
Wow.
Kwa kweli sasa huyu dada wakati mimi naenda Uvira.
Ndio.
Huyu dada akanifata, no, sasa mimi naenda Uvira. Ule dada mwingine, ule dada rafiki yangu wa mbele. Biengi nilikuwa nampenda. Mimi naenda Uvira, mwenzake anasema opportunité hivi, anaenda huku.
Mimi nabakia mpeke. Pandake huyu iko na mtu uko namusemesha. Acha na mimi nimfuate huyu Uvira basi. Mlongo ananifuata Uvira, Mlongo. Unifuata Uvira, mimi nakwambia. Un jour sasa mimi naprendre kama alikuya, mimi nenda kumuona. Alikuwa Kasenga, alikuwa na Kasenga kwa directeur moya, ni ndugu yao mimi nadhani. Ile wakati Kasenga njia kutoka Kasenga kupandia barabara ilikuwa pori.
Okay.
Pori, mai ngambo na ngambo yote ni pori.
Ndio.
Mkali kanjia. Sasa naenda kuona ule dada. Kumbe babiana wengine wakasenga wanapiga na mfuata ule dada nabo, fio ni jolie fille anatoka Bukavu, batu babiana wanampenda wengine.
Ndio.
Mimi anakangala kabisa na anaevite, anakumbuka iswali ilipata mwenzake Bukavu.
Ndio.
Asa juu Deo akiniona tu napata shida.
Basi.
Basi no anarefule kabisa ba jeune gens bote wanamfuata.
Na pardon kidogo pastor.
Basi.
Nataka kuambia mtazamaji ambaye anatutazama, huu ni ushuhuda ambao tuko tunaongelea wa mchungaji. Sio kwamba ni story zenye anataka kutufurahisha, hapana. Ni ushuhuda ambao tunazungumzia kwa sababu kufatana na jinsi aliokoka. Ikiwa ulisikia mbele alisema kwamba yeye watu wewe walimfanya akaokoka ni mwanamke. Na ndio kwenye tuko tunatembelea wala tuko tunaenda. So wewe utupatie masikio yako, pia endelea kutoa hii ujumbe kwa watu ili watu waweze kusikia zaidi. Basi kwa hivyo nataka utupatie masikio jinsi tuko tunazungumza. Basi karibu tena, endelea ku watch, enjoy. Karibu tena mchungaji.
Basi
Alipofika hapo tusema kwamba alikuwa anaogopa Deo asimuone tena.
ba jeune bangi kabla kukasenga biko nafatana na yeye, yana ba éviter.
Ndio.
Banafatana yana ba éviter. Ana ba éviter pourquoi? Parce que anakumbuka what happened kwa mwenzake Bukavu.
Ndio.
Bon. Na kama Deo iko anakuwa strict. Basi kisha mie nilikuwa na mwenzetu mmoja. Unaona zamani ile wakati ile wakati sasa tunakomala, mnaweza tembea bawili na mwenzako, mnapisha yuana, mnayuana, una force de frappe ya mwenzako. Unajua kama sasa abo hivi huyu tunatembea na mwenzetu. Okau juu bado tulikuwa tunachokozana sana zamani. Haiko ima siku ya kuchokozana tena sana sana zamani. Mnaweza kutana mna mguu ya bibi inaanzia mnaanza vita pale pale. Ndio vilikuwa zamani. Sasa unaona unatembea na mwenzenu unasema ah, huyu mwenzetu iko na force fulani. Anakujikamatilia na yeye kutoka ngumi naye anasimamaga bien ngumi. Alors kama mwenzetu mwana garçon wa Bujumbura tukutana pale Kampala, pale Uvira. Basi alikuwa anielezea, anambia mimi, anambia anakuwa karateka. Yana karate. Mimi nasema ah okay. Kama mwenzetu anafanya karate. Donc tukikutana obstacle munjia tutaclear. Tukikutana obstacle munjia mimi na yeye ndasimama na atasimama na tutajidefendre valablement. Ndio vile zamani tunatembea kwa mnapasha shirikiana mwenzenu muone kama iko na force na yeye mnaweza ku bon tunakia ule mwenzetu tunakia na yeye tunatoka nana ngaleo rafiki yangu Kasenga ananielezea magumu iko napata pale Kasenga, ba jeune gens ba mingi wanamufuata pale sasa iko na hataki kunani kumbe wale ba jeune wanamufuata banaona mimi naendaga kule Kasenga bananionaga bien mimi sibayui mais abo bananiyua
Iko nguvu. Ndio. Ndio.
bana desika bali luwe ba bandi kama balifanya vitu gani bana ningoya banatafuta baniuwe. Nilikuwa nakufa bila kuambia.
Mapenzi eh?
Nilitafuta kufa.
Ndio.
Bon, sasa un jour mimi ndio natoka Kasenga mena usiku. Tuona ule mwenzetu tunatembea naye. Mwenzetu kwa nyuma, mimi niko mbele. Na ni mugiza moya grave Kasenga. Munjia tunatafuta kupandia mbalabala ya Kasenga karibu na kilalo. Pori ngambo na ngambo. Mimi nakwambia sijui. Mimi naomba nasema Mungu kweli ulikuwa unajua kama ndafanya kazi yako na kutumikia un jour.
Ndio.
Mtu niona mtu anatoka niona tu silhouette kiwiliwili ya mtu anatoka mupori. Niliona tu mkono inakuya Ipasha ingie hapa hivi. Alikuwa na kisu moya mrefu, hii kisu wanachinjana ng'ombe.
Maepe zile maepe.
Hii kisu wanachinjana ng'ombe ya mrefu hivi ya makali makali kote zote.
Ndio, ndio za mrefu. Kote zote mbili. Maepe.
Maki ili kisu alikuwa na viser kuingia hapa hapa, inaingia hapa.
Wow.
Donc nilikuwa nakufa ile siku. Lakini mi sijue, mi siwezi kushuhudia nikasema ile binasema bongo. Siwezi shuhudia kusema seme ni juu nilikuwa na nguvu sana. Nishuhudie sasa nilikuwa na tactique sana. Nikasema vile mimi nasema ni bongo, ni neema ya Mungu. Mungu alinichunga tu, aliepusha nisikufe ile siku.
Kabisa.
Juu alikuwa na mpango mzuri juu yangu. Mule mugiza ile niliona tu kitu nakuya, nikafuata mkono hivi paf, nikakamata ile kisu. Donc nikaibare, nikaikamata hivi. Na sijui réflexe nilipata mumie, unaona nilikuwa sportif eh?
Ndio.
Nilimupiga coupe moya ya grave. Judo maki nimupiga pa, mimi mwenyewe sikukomprendre ile nguvu ile instantanément ilikuwa namna gani. Pa mtu ali bwana alikuwa mtu alikuwa jitu kabisa. Alianguka chini sa vile saki ndio anaanguka. Puu!
Wow.
Basi alikuwa na watu, alikuwa na wenzake. Na ule mwenzetu tulikuwa naye nyuma. Mwenzetu sasa alisikia ile shindo ya mtu kuanguka tu. Mwenzetu akakimbia. Alikuwa nyuma yangu akakimbia. Bandi ule babandi ule. Benzao nao wakakimbia nabo. Bandi ule bandi. Una comprendre?
Ndio.
Mwenye nilikuwa naye akakimbia, mwenye ule balikuwa na ule naye nabo akakimbia.
Bakakimbia nao.
Juu baliona frappe yule mwenzi alipata.
Biebi. Basi.
Nani shindo hii balisikia. Haikuwa shindo ya muzaa. Yeah? Haikuwa shindo ya muzaa. Bo mwenye alianguka chini. Yeye analala chini, mimi nasimama na mimi nasimama, me anabania tu kisu, anabania kufacha mpini.
Ile kisu. Ndio.
Mimi ndio bila kamata fasi makali.
Wow. Akikokota hivi si inakukata kweli?
Mais constat ilikuwa yeye aliperdre connaissance kidogo na mimi nikaperdre connaissance kidogo juu ya kushtuka. Tukabakia pale sisi wote tuko tunarevane. Yeye analala chini na mimi nasimama. Ningipata réflexe mbele, peut-être ningemfuata tena pale chini. Mais nikabakia mimi na rêver tu. Na mimi nakamata kisu. Yeye na yeye akarêver na yeye akashangala. Mais alilamuka pale, alifanya tu kisu kwa. Akanikate mshipa hapa. Kwanza kuna kwa quelque chose hapa hivi.
Wow.
Akakata mshipa hivi, damu ikaanza ruka.
Wow.
Juu nilikuwa nakamata hivi na hivi. Akakamata, alikataka wa!
Wow. Wow.
Na akakimbia. Alikimbia kote akasenga huku. Bandi ule, bandi ule, bandi ule, bandi ule. Iko nalalamika bandi. Na mimi yale nakimbia hivi, na mimi nikakimbia hivi. Yeye anaenda biko nasema, bali donc bali je rendre compte que mtu mwe balifata haiko facile.
Haiko facile.
Donc balio kama mimi nafikiri, mimi nawaza hivi, alijirendre compte. Huyu mtu mwenye ni iku nani hii coupe mimi napata ya modèle ya hivi. Donc akajimagine que huyu mtu très fort.
Iko fort.
Donc nikingoja kusimama na yeye atanimaliza. Ndio akakimbia. Wakati anakimbia na mimi nikaenda, damu iko naruka déjà.
So, ndio.
Mwenzetu anatangulia kwenda kusema kama bananiua.
Basha kuatake.
Mwenzetu anaenda kule. Basi nikiona damu iko naruka hapa. Iko naruka. Mwenzetu alienda na wanaenda. Kisha mi nashangaa basi. Manake leo ilikuwa kukufa, nilikuwa nakufa leo. Ile moya je nilipojoka ile Uvira pale. Alors nikako je rendre compte que maisha ya zambi iko na vitu mingi. Muko mariski ya mingi sana.
Maisha ya zambi.
Maisha ya zambi muko mariski ya mingi.
Na hiyo ilikupata ukiwa uko naenda angalia ule msichana.
Ndio, sasa wakati mimi narudia tulishaonana na yana hiyo hadi nilienda tu kunyumba.
Ndio.
Ya kuyo mimi nilipata munjia.
Ndio.
Mais aliyo après kesho kama nono nilikuwa attaqué. Aka comprendre, yeye aka comprendre kama nono okay. Inapasha kwa group yule wakati walikuwa wananifuata njoo alienda kwenda kuattaquer. Donc walitafuta kuéliminer Pour que ba nifate bien.
Okay.
Na juu hakuna mtu be balikuwa. Mais bakutana na wewe kuna uko nguvu, uko fort.
So baada ya hapo sasa wakati sasa hizo stories ziliisha, kukawaje sasa?
Bon, après pale ule dada alikuwa obligé kurudia Bukavu.
Ndio.
Alikuwa obligé kurudia Bukavu, basi nikaprendre kama alifika, wakati alifika Bukavu na akaolewa na ule rafiki yangu wa mbele naye aliolewaga.
Oh. Donc we sasa haukuoa tena Mubote.
No, Mobote mbili sikuoa.
Na
Ule mwenye alikuwa anafuata ule garçon, ule fille. Njoo alimukia kumoa.
Okay.
Mais alikia kumoa bakazana na batoto wakakufa kufa, mais habakubakia naye na yeye mwingine njoo akiwa kumoa. Bon, hii mpaka leo iko Bukavu tu ule dada.
Yeah, sasa ilikuwa aje sasa wewe ukakuja kupata wokovu kupitia mwanamke?
Sasa ile sasa siko tuna vinakuwa Kiliba mena. Niko natumia kusukrere.
Na hapo bado ukitumika Kiliba ulikuwa haujakuwa na haujaokoka kabisa, ulikuwa ngali tu.
No, nifike Kiliba mimi siokoka.
Ndio.
Niko nakunywa pombe tu, tuko na nani na wenzetu. Tunaenda kwa mapombe tunakunywa, sasa tumeshalewa,
Ingia mkilebe pale. Ama bado.
tuna rushiana mangumi mzuri mzuri kabisa na wenzetu. Vile vitu tulikunywa mapombe, tuanze rushiana mangumi tena sisi wenyewe kwa sisi wenyewe. Naangalia sasa kweli. Nakumbuka mtoto mmoja tulikuwa pamoja na yeye. Nani babake mdogo na huyu garçon mwana ni alikuwa anaingia, alikuwa nani Felicien. Ni babake mdogo na Felicien.
Okay.
Mwenzetu mmoja hivi. Tuko marafiki. Na yote tutumika shote tena mlani mlabo tena. Ule mwenzetu tuko mpombe. Ka tulifiani bana muke, ka ilikuwa vitu gani mimi comprendre. Cha après pombe, tupo tunalewa. Tunaforme deka. Nakwambia hatuanza rushiana mangumi. Najua mtu kwa marafiki.
Maisha.
Mangumi ilianza vrai makombora ya sawa sawa mimi nakwambia. Kisha tunasema bwana, tuna koma hivi tu. Tukaacha tu. Akombora sababu kwangu. Nduga, no.
Wow.
Jeunesse kwa vitu vingi.
Nataka kukuambia mtazamaji ambaye unatutazama ni kwamba usimwone mtu anasimama jinsi anasimama kusema kwamba hakupitia vitu. Watu wamepitia mambo, wakisema uanze kukuambia utashangala. Na mimi sijui kama umeelewa ama ukatambua kwamba ukimuona Papa Pastor Bahati hapa hauwezi fikiria kama alipitia kwa hiyo njia. Hauwezi fikiria kama alipitia pale.
Jeunesse.
Me usikie wenyewe iko naongea. Na ndio sababu tukasema hapana, lazima tulete kipindi cha mchungaji na ushuhuda, kwa sababu tuweze kujua kwanza story za hao watu. Watu wana mambo, watu wana story, lakini hawajapata nafasi za kuziexplique ama kuambia watu wajue vile ambavyo walivipitia.
Jeunesse.
Na ndio sababu nataka kusema kwamba we mtazamaji ambaye unatuangalia, ikiwa unaona mtu anasimama katika huduma za Mungu, sio kwa sababu iko special, ni kwa sababu kuna kitu fulani kenye alipitia ama Mungu alimfanyia ndio kinamfanya kwamba aweze kusimama zaidi katika kazi za Mungu.
Ndio.
Unaona, kuna watu wengine wanakuwa na ile tabia ya kujua kwamba huyu anacheza tu. Me unaweza ukamwona mtu anapitia vitu fulani juu ya huduma yake, sio kusema kwamba yuko special. Me naye alikuwa kama wewe. Wewe ambaye unalewa, wewe ambaye unafanya njia ambazo hazistahili mbele za Mungu. Pia wao wachungaji walipitia, pia hawa wainjilisti na wengine wamepitia. Haijamaanisha kwamba unajua kuna kitu mimi naweza kusema mchungaji, kuna watu wengine wanataka kukuchukua mtu kama yeye iko special, hawezi kufanya kitu fulani.
No.
Na nikutaka mimi napenda kuambia mtu ya kwamba huyu ni mtu ambaye anapumua, ana feelings, ana kila kitu.
Mtu kawaida. Ndio.
Lakini unakuta mtu anasema fulani naye, fulani naye. Na ni mzuri zaidi kwa sababu wachungaji wetu ambao tunakutana nao wanakuwa na experience, walipitia. Unaona? Hawa wachungaji walipitia.
Ndio.
Na ndio sababu niko nasema kwamba ni mzuri zaidi watu wakujue, kwa sababu watu wanapokujua wanajua kwamba kumbe Pastere Deo naye alikuwa mwai, alipitia mwai. Asikuje kuambia mambo ya pombe na wewe mwenyewe unajua kuhusu pombe. Ndio sababu siku nyingine tukaongea na Pastere Donasia hapa, akasema mimi mwenyewe nilikuwa mlevi. So huwezi nidanganya vya ulevi na mimi mwenyewe nilikuwa mlevi.
Ndio pombe. Ndio.
Unaona?
So ndio sana nataka kuelezea mtazamaji ambaye anatazama ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo watu wanaweza kuwa wanavifanya. Unaona mwenzenu anashikilia kitu fulani, usijue anakishikilia kwa nini. Ni kwa sababu kuna mambo fulani ambayo aliyapitia na juu ya ile namfanya amshikilie Mungu zaidi.
Ndio, ndio.
Unaona? Hii mambo yote tunasikia kwa mchungaji ambaye ametuongelea mambo ya wanawake ilitaka kumaliza maisha. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na lengo kumhusu, alikuwa anataka leo akuje kuwa mchungaji, ndio sababu leo namuona anakuwa mchungaji.
Ndio, ndio.
Sasa pastor, nikuulize, mbele ukuje ukubali kabisa kuokoka kabisa, ilikugharimu muda gani ama ilikuchukua miaka ngapi mbele ukuje uamue useme sasa leo mimi naamua niokoke?
Tuko tunaenda kule. Kule nje tuko tunaenda.
Ndio.
Nirudie tena kidogo.
Ulisema kwamba mlipigana na mwenzako, mkamaliza kupigana, mkasema sasa tuko tunafanya nini?
Tunafanya vitu gani?
Mkajiona baredikili.
Gola ridicule vraiment.
Ndio.
Tukarudia na vizuri. Kama tunasema maisha ya zambi muko mariske mingi sana. Nakumbuka tena siku nyingine tulikuwa mubara. Juu maisha yetu mara mingi tulikuwa na sortir kwa mabara régulièrement. Tuko mubara. Tuko nakunywa pombe.
Ndio.
Basi mule mubara tuko ndani, kuna dada mmoja tulikuwa naye kumeza, tuko nakunywa pombe na yeye. Basi ule dada alikuwa na mwenzetu mmoja. Kisha ule dada ule mwenzetu akaona mwingine mtu mwingine alikuwa anampata naye anaingia mbare naye. Hakuna mwingine alidotole dada. Bote walikutana walikutana mabare tu wanaenda bana hivyo tu wanaenda.
Hivyo tu.
Lakini umoya akajisantia akajifikiria kama ule iko approprié kwake.
Okay.
Haiko bibi yake kabisa. Ni mtu wanakutana tu mbare.
Akajisikia tu kama ni wake.
Basi. Alors, wivu.
Hiyo hii historia ilikuwa inatendeka kuondesi tu ama?
Ile ni ya Uvira ile.
Ni Uvira. Okay.
Ilikuwa kulikuwa bare mwa Uvira banaita ilikuwa Empire Boga, Empire Boga business.
Ndio ilikuwa inaitwa.
Ile bare moya mu Empire Boga. Tulikuwa mnaenda tu kunywa pombe. Sasa ule dada mtu ule mwana alikuwa anamfuata akaona huyu akamwambia huyu naye alikuwa ananifuata. Sasa okay, akasema tushi twende. Basi
Ilikuwa mu miaka ya zamani kabisa.
bakadeside batoke. Sio kama ile bara Germain ngali mpaka leo. Mule mtu tulikuwa tunakunywa mapombe kule kote. Ye tunatoka pale kunani kwa ule dada anatoka anatuacha na mwenzetu na ule mwenzetu wanaenda nje barudi baende tu barudie kunyumba. Kumbe ule mwingine mwenye alikuwa na mpenda naye akamfuata nje. Mangumi yazia kutoka kule nje. Shi tuko ndani hatuna habari. Ngumi yazia kule nje za matata.
Ndi.
Tuko ndani wanatuambia bwana, huku nje ni grave. Hatuyarudia nje tunakutana mwenzetu ule kiana banamuua. Balimpiga kisu alikufa.
Yo. Ule mwenyewe alikuwa anajisikia kwamba ule mwanamke ni wake.
Ule alitaenda yake. Mwenzao anamchomokea, anamkia mshambulia nje. Haya mule ule kiana.
Yo.
Si mtu tunakimbia, si mtu tunakimbia kusikia polisi watakuja watauliza nani.
Ndi.
Tunakimbia. Ile yote nikawa na fere unawaza nasema no, maisha ko tena. Muzambi muko mariske mingi. Muzambi shetani anabeba ya kudanganya watu, anabaonesha hii ni bonheur, hii ni vitu mzuri, mais ni hatari. Yes. Ile mena sasa tuli kiliba mena tuko na wenzetu, tuko mu discussion na wenzetu mubishi tu. Sasa wanasema ewa kwa dada moya mwenyewe, dada moya mzuri sana wakiana, iko mwe mwingine alikuya. Bwana Deo wewe unajisemaga kama unajiaminiaga bwana. Baraba maana bale inaonekana kwa wale wengine nao walifuata ile dada hakuba recevoir bien nawaza.
Ndio. Ule dada mwenye alituma wanaua.
Mahali niokoa ile historia nyingine sasa mkugisi nilipokea Yesu mema.
Oh, mwingine. Okay, mwingine sasa. Ndio, ndio. Ya, tunaendelea sasa kuzungumzia Tukiingia jinsi alivyompokea Yesu.
Na tuna sehemu ya pili, maana yake ndio naingia hapo hivi.
Ya, ndio tunaingia pale sasa sehemu ya pili.
Nilisema hivi mbele, nikasema kama nisema mleta mfano ya Sauli.
Ndio.
Njia alikuwa ni njia kwenda kutesa Wakristo. Na mule njia na mule njia alikutana na Yesu. Ni na mie nilikuwa njia, nilikuwa nafuata, nilikuwa derrière majipe, nilikuwa tembea, nilikuwa na nyuma majipe. Alors na mule mule njo mwenye nilikutana na Yesu. Huyu dada mimi naenda, mwenzetu mwana anaenda anatafuta aone kama ndakuwa reçu namna gani kwa ule dada. Kufuatana na ubishi kaubishi tulikuwa nako ba jeune garçon. Juu ya ule dada. Tulikuwa kaubishi. Kaubishi ba.
Wadugu, vraiment mimi nashukuru sana kupata hii nafasi ya kuwa naongea na wachungaji. Wachungaji watu walipitia kweli. Mungu we. Kumbe mtu akileta ujumbe wake, ndio anasema hivi. Nakumbuka nani alikuwa aseme nani alisema hivi ushindi. Ase mwenyewe anavuaga shemize. Anaona kaendo iko na kifua ya mkubwa.
Ya kabambi.
Wengine kumbe wengine wako na vifua ya kabambi. Ndio nataka kuambia mtazamaji ambaye anatazama, usione mtu vile yupo unafikiria kwamba hana maneno. Kuna watu wamelala na maneno, wanahitaji tu umsikie, ndio utajua. Unaona, ndio utajua kabisa. Karibu tena pastor.
Basi niseme shetani ni mjanja sana.
Ndio.
Anaonesha watu picha, wanakuonyesha hii picha ni picha nzuri sana. Ukafanya hivi utakuwa bien. Ukaenda huku utafurahi. Japo ili furaha anakubeba amo, anakubeba mauti. Ni furaha ephemer, ni furaha ya muda kitambo. Alors, zambi iko mubaya. Zambi unaweza sikia iko butamu, lakini iko na vinyume, mauti. Lakini Mungu akanisaidia. Na namna Mungu alinisaidia wakati yenye mubishi ya jeune biko nasema juu ya ule dada fulani, oh ewa mimi nilipita pale wana, mimi sikuresir. Mimi nilipita pale wana, mimi sikuresir. Mimi nifuata ule dada na mimi wana, iko ngufu, iko difficile. Sasa wana deo, wewe bo unaona namna gani? Po tuone nikasema dada gani ule? Akaniambia nikasema okay. Nenda kupima na mimi niangalie. Basi okay, na mimi nenda nione matokeo itakuwa matokeo gani? Mimi nenda na tunaenda na yule mwenzetu moja, tunafuatana na yeye. Po mimi namwambia dada, mimi vraiment mimi nakupenda. Dada naye mimi nakia na intention. Niko na intention yangu. Mimi nakupenda. Dada naye akasema okay. Tatuna yule mwenzetu, na mimi nakupenda. Basi. Yule mwenzetu mwenyewe anasema, mbona mwenzetu yeye anapata tu response moya haraka haraka bien.
Haraka haraka. Kilicho chako ni chako tu.
Tukaanza vile pole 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 pole. Kama dada simu akaniambia sema lakini ndio kama unanipenda ndio unaona kisi niko bien, niko mzuri, Mungu namna kisi Mungu aliniumba. Ofira mwenzetu tunaongea na yeye. Ofira mwenzetu tunaongea. Sasa okay, kama unanipenda juu unaona niko mzuri.
Ndio.
Sasa si mimi ningependa upende ule mwenye aliniumba hivi niko kwanza.
Wow.
Ule mwenye alifanya gisi niko. Na mimi nakupenda na mimi.
Ndio.
Mimi niko na ule nani? Alikuwa na reserve kwanza.
Ndio.
Mais ule dada alikuwa evangelist.
Oh, alikuwa mwinjilisti eh?
Ndio. Na ndio maana mimi nakwambia badada wa Kristo,
Okay. Wapige kabisa.
msimame imara.
Kabisa.
Kama kijana anakufuata, usimfiche imani yako. Mwambie neno la Mungu. Kama unampenda, mwambie mimi nakupenda. Lakini kwanza umpende Yesu. Umlete kanisani. Na ile itakuwa mzuri, utakuwa uliganye iname kwa Yesu. Mwenye nileta mkanisa, mwenye nileta kwa wokovu ni binti kama vile wewe.
Hakukubali kusuccomber ku tentation yenye ikiwa nayo. Hakubali kusuccomber kumjaribu yenye mimi naleta kwake. Alisimama imara. Dada yule kwa kweli mpaka leo nampenda sana, namfurahiaga sana. Huyu dada anifanyia kitu kizuri sana. Ingawaje tukufikia sema tuoane mimi na yeye, yeye ni dada yangu leo. Namuona dada yangu na yeye ndio mama yangu wa kiroho.
Wow. Pastor, kuna jambo huko naongea hapo linanigusa sana.
Ndio.
Mtazamaji ambaye anatutazama kwenye Winnipeg Swahili TV, nikutaka kuambia hivi ya kwamba usiwe mtu mbaya, usiwe mchoyo. Unasikia kuna jambo mchungaji anazungumza kwamba kupitia huyo dada alimsaidia, kama leo yuko vile yupo ni kwa sababu ya huyo dada.
Ndio. Ndio.
Hawakuoana, lakini anasema kwamba leo ndio mama wake wa kiroho.
Ndio.
Yeye ndio mama wake wa kiroho.
Sasa yeye ndio anihubiri neno la Mungu.
Sasa swali ni kwamba unakuta mchungaji, unakuta wengine wanakuambia kwa sababu ulipendanaka na ule, yani hakuna tena ushirika wowote.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie, unaweza kuwa ulimpendana na mtu mumaisha, na ule mtu mumaisha mkakutanana naye mahali ingine ambapo inakuwa mkaweza kusaidiana munjia nyingine.
Ndio.
Unaona? Lakini mimi nashangaa watu wengi wakifikiria mwa ile hali, anafikiria kwamba oh, kwa sababu mliwahi kupendana mtapendana tena. Hapana. Unakuwa ni urafiki. Angalia leo kwenye amekubeba.
Ndio.
Juu yake umefika katika imani fulani, leo tunakuita mchungaji.
Ndio.
Unaona?
Huyu dada
Ndio.
nilimfuata kwa mwisho kanambia sasa, leo kama unanipenda, jua mimi nakupenda, kama unanipenda wewe tu, wewe ndio uone wazazi yangu, ujipresente mzuri, tufe ndoa, ni kwa partenaire totalement, ni kwa wako walote, hapana ibo, hapana besoin ya saa moja kwa.
Ndio. Ama we, mimi nataka kuelewa ni kama we hakukuwa na lengo la kuoa hiyo wakati.
No, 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 sikufuatana lengo ya kuoa kwa mwanzo, sikuwa na nia ya kuoa, hapana.
Ndio. Ndio, ilikuwa tu ni kwenda kufanya urafiki tu.
Nilifuata urafiki, nimprofite tu.
Oh.
Voilà.
Unasikia?
Basi kisha kwa mwisho ile yeye iko ananisukuma mu vitu ya officiel. Yeye iko ananisukuma mu vitu ni voilà.
Bikwe bya nani sana.
Na ikafika wakati moya huyu dada, kaso misiende mu detail sana,
Ndio, ndio, ndio.
huyu dada kanaambia sasa, bo mimi naona uko na kazi, uko na kwako, kwa nini hatuwezi kuanza maisha?
Kuishi. Kwanza maisha.
Mimi nikasema hapana, bado mambo bado. Basi
Ulikuwa nakwepa hako. Haukuwa ready.
tukazungumza na yule dada, tukazungumza na yule dada, tukazungumza na yule dada. Me dada iko ananileta maneno, iko ananibeba tu mu Biblia. Dada iko ananibeba tu mu Biblia. Dada iko ananileta, iko donc response yake ni maneno ya Mungu. Response yake ni maneno ya Mungu. Wakati tunaongea sana, wakati anafika saa yenyewe anatafuta kaburegevu, anatafuta mwingia, unaona garso wanazungumzaga. Kisha
Kwa sumu ya nyoka kabisa bagarso.
anaingia mshamba, anaenda kuomba Mungu. Anarudia, anakala. Na mimi sana sasa mimi nikala pale msalon, anaingia mshamba kwenda kuomba Mungu, mimi nafikiri bon peut-être iko déjà convaincu. Maki anaenda kuprepare fasi kwa tutakutana. Naona anarudia tena. Tunekala tunaendelea kuongea tena. Na mbona kama hivi sema leo. Unajua bon, nilikuwa naomba Mungu. Sasa, kama
Naomba Mungu ae sasa tena.
jua nini eh? Basi pole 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 pole, nilikuwa ananiambia maneno ya Mungu, kwa ananiambia maneno ya Mungu, ananiambia maneno ya Mungu. Na ilikuwa un jour, ilikuwa le 20 août.
Wow.
Le 20 août 1978.
Wow. Wow.
À 19h. Le 20 août à 19h. Ule dada aliniambia maneno, akaniambia Deo. Na siku ananiambia maneno nasikia wakati mwa fulani nikaanza kusikia maneno Iko naingia directement mumie. Eh bwana, Mungu anafanya ni vya ajabu. Tu ne peux pas comprendre.
Ni vya ajabu kabisa. Ni vya ajabu kabisa.
Mimi mwenyewe nasikia déjà conviction mumie. Ah, je comprends pas. Hii ni nini? Mimi nafikiri kama Roho Mtakatifu alimwambia, kama alimwambia namna gani, aliangalia namna gani? Ase Deo, unajua ndio natayarisha safari ya kwenda Tanzania kuhubiri. Alikuwa mwevangeliste.
Ndio.
C'est une sœur mwenye alikuwa vraiment anafanya kazi ya Mungu. Ule dada akaniambia sasa hivi mimi natafuta, mimi prepare kwenda. Nambo sasa mingi ningependa mbele ya kwenda mimi nikuombee.
Wow. Hata kuombea sasa.
Aha, nikitaka nikuombee nikwache mikono ya pasteur.
Wow. Inakuwa vya kuombewa sasa.
Mimi nakwambia. Ah, mimi sema kuniombee sipe. Basi tukaendelea kumwongea, tukaendelea kuongeza, kuongea, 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 kuongea. Siku hiyo anjo nipiga magoti. Fia kanitilia mikono. Hii ni jeune fille ndio ananitilia mikono kuniombea.
Wow.
Alors ni vitu wenyewe hautaelewa, hausielewa. Sasa hivi mimi nakuelezea hivi. Ule dada akanitilia mikono akaniombea kupokea Yesu. Nikapokea Yesu. Ilikuwa muzaa, ilikuwa sasa vile muzaa tu. Mais sasa ule fia anamaliza kuniombea, nikasikia sasa vile nilikuwa na mzigo yenye mimi natua.
Wow.
Alors je n'ai pas compris. Sikuelewa. Tangu ile saa nisikie ile mzigo mimi natua mzigo, ile hamu ya zambi ikanitoka.
Inakutoka ndani.
Hamu ya zambi ikanitoka. Bon.
Kakuwa mtakatifu sasa. Ni kama vile Sauli sasa wakati alipopigwa upofu akaambiwa enda enda uende wakuponye kwa nani, Filipo kwenye aliendanga kutibiwa huko, kuponyeshwa nani Filemoni ama Filipo.
Akwambia je n'ai pas compris. Ndio. Filipo nadhani fikiri. Bon. Basi. Kisha moi je n'ai pas compris. Nisha ni réfléchir kwa ile phénomène, mimi sikuelewa après. Tukatoka na polepole tukaenda kwa mzee Baruani, papa Baruani. Pasteur Baruani. Unajua Pasteur Baruani?
Namuona Pastor Baruani.
Bon. Pasteur Baruani akanibeba kwa Pasteur Baruani. Akaniintroduce kwa Pasteur Baruani. Akamwambia Pasteur Baruani. Mzee Pasteur Baruani.
Ndio.
Akamwambia baba, huyu ni fiancé yangu. Mimi nasafiri natoka.
Ndio.
Namwacha mikono yako.
Wow.
Unichungie aye baba. Na umsaidie na maneno ya Mungu.
Wow.
C'est comme ça que niliokoka. Donc unasikia kama mzee Baruani akanilea.
Kama mtoto mwenye aliachiwa, tuseme sasa anamuacha sasa mikono yako kama bwana yake.
Ndio. Voilà.
Wow.
Dada kaenda safari yake.
Ndio.
Mimi nikabakia mikono Pasteur Baruani. Nikaanza ingia mkanisa Kitona.
Pale Kitona pale Pondesi sasa.
Sepaki ya Kitona. Basi Pasteur Baruani
Acha tuangalie kama mida itatukubalia kusudi nafikiri tu karibu tutamaliza. Kusudi tuachie ile ingine itaenda tu next week.
tunaweza next week.
Aha.
Sasa Pasteur Baruani naye akanishiriki sana. Nikaanza kuingia mkanisa. Wakati nilianza kuingia mkanisa, bon, kuko mama mwa mkanisa sasa na yeye.
Ndio.
Njo ba mentor bangu, donc bali ni mentor spirituellement. Pasteur Baruani, Mama Ana, basi. Pasteur Baruani naye akamshirikisha Mama Ana. Alikuwa kiongozi wa kwaya ba mama Kitona.
Pale kuskreriku Kitona pale.
Mama baba hivi. Mama Ana alikuwa anachumba maombi kwake. Eh bwana. Ule mama kanilea spirituellement na yeye. Nilikuwa mwile chumba maombi, kuomba, ule mmoja alinifundisha kuomba. Ule mama alinifundisha kuomba.
Wow.
Ule mmoja alinifundisha kusoma Biblia.
Wow.
Nilianza nikaanza kusoma Biblia.
Kwa kuwa mkali sasa kwa Biblia.
Nikaanza kupenda kuimba. Bon. Kisha un jour niko naimba, niko mkwaya, tuko nafanya repetition mchana, tuko nafanyia repetition nje.
Dada moya kutoka Bukavu. Ule dada mwenye alinijua Muzambi, alinijua munani mu maneno ya ba jeune tu.
Ndio.
Iko napita mule mkiwanza kitona ya nani pale kusikureri.
Pale kusikredi. Kukoko. Kwa kukoko ilikuwa nachezea pale. Si pale karibu na kwa papa na Kinga pale. Ama hapa mbele hapa.
Hapana no, mkiwanza ndani ya kanisa ya Kitona.
Hapana kwa gendarmerie. Oh, ile ya kanisa pale kutaka kwenda kusoko kule.
Aha, mule mkiwanza.
Naona pale kwa mama Soko.
Ule dada anapita tu, ananiona niko mkwaya, mimi nikala kukuba tu tunaimba.
Ndio.
Akauliza, ule kijana anafanana sa mtu mwenye najua. Haiko Deo ule anafanana Deo. Cho nilikuwa na manyele ya mingi ile wakati.
Oh.
Akasema akamtuma mtoto mdogo, sasa ndio nitie ule garçon, asema mwambie niko mtu anamtafuta. Balikuwa bafie mbili wa Bukavu. Nikafika pale mimi naona bale bafie wanasimama na mwenzake. Na mimi nasimama, na mimi nasimama mbele yao. Kisha ule dada anamwambia mwenzake, sasa Mungu we. Unaona garçon mzuri sana. Anakufa bure tu, anaharibika bure tu vraiment.
Ameharibika.
Hein? Garçon wa bien hivi anakufa tu bure tu vraiment, bure tu hivi kabisa.
Juu likubali vya Mungu eh? Oh, wow. Shetani anaona bora nanienda kabisa.
Wewe nikajiangalia mwenyewe nikasema Mungu wangu, what's wrong? Kitu gani juu aiendeke kumie? Mimi nakufa bure namna gani? Mimi siko kitu gani ilibarika kumie? Mimi niko vile ule mimi nakuaga tu.
Ndi.
Selon mie vile. Mais yeye anaona vingine. Mimi najiona gisi ni vingine, yeye anaona vingine.
Ya naona kope naenda, kope naenda.
Nikamwambia bo ça problème gani? C'est non non ah non non.
Ah, wandugu.
Ah c'est Dieu vraiment mimi nashangaa kabisa.
Il faut kabisa wachungaji il faut tuwapokee wachungaji wote kabisa hapa Winnipeg. Vraiment mchungaji ikiwa unatufuata, wewe ukuwe ready tu kabisa. Give us your time please. Please. Usitupatie schedule zako zote nini, lakini tunataka tupatie muda tafadhali.
Ah la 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 la.
Tukusikie tafadhali. Tukusikie kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mnavyo nyinyi wachungaji ambavyo vinaweza kujenga watu.
Kweli kabisa.
Imagine mtu anakuambia aseme unakufa bure.
Ah.
Lakini hivyo vitu vinakuwaka.
Baniangalia, tunasimama, ananiangalia na mwenzake, bwana angalia, iko naambia mwenzake sasa, oh Mungu eh. Jeune garçon wa bien. Anakufa tu bure tu, anaharibika tu bure tu hivi tu. Ah, mimi najiuliza mimi najiuliza, mimi mwenyewe najiangalia nasema kwa nini jo naharibika kwa mimi? Mimi nadhani fikiri niko tu vile niko tu. Hakuna kitu inaharibika. Mimi na niko bien, niko na furaha.
Sulishaenda kwenye hata kupata tena pastor. Kope na ale, eh?
Mimi nakwambia babiana mko kule,
Kabisa.
msimame vizuri. Msikubali shetani kubachenga, kubadrible, kubafanya binye nataka. Mimi nakwambia hivi. Kwa ile wakati mu 78 tuliokoka vijana wengi sana. Ilikuwa sorte ya uamsho mimi nakwambia.
Ndio.
Na muwajene ba mingi be waliokoka. Niona wenzetu wa mingi wanapiga shetani wanapiga majido, wanaanguka anguka grave. Lakini bwana, nilipata mtumishi wa Mungu moya kutoka Kasai, Pastor Mwamba. Alikuwa anakia na nini na pote raha. Ule ndugu, ule mzee tukakutana naye, tukana na yeye, akanipatia mashauri. Anaambia kijana, unaokoka ungali kijana sana. Uko kusaya saya aventure kabisa ndio unaokokea.
Unaokokea iko.
Sasa kitu moja mimi ndakusaidia ya kushauria, ile shauri alipatiaga ilinisaidia sana maisha yangu. Alikufa mwinjili ule bwana.
Kweli.
Atoka saa iko na ubiri, iko na tembea mawili. Na mle msafari injili alikufiaga.
Yo. Mungu ampokee.
Ule mzee akanambia hivi, apokee roho yake. Ule kijana, ule mzee akanambia hivi, mzee, kijana, fanya angalisho na sexe opposé. Ba wengine wanasemaga oh tunaenda kwa maombi mko na sexe opposé. Oh tunaenda kuna tunafanya mafungo pamoja. Evite ile. Usifanye ile atasema sasa mjikona mjifungie mnyumba na bafie mko mnafanya maombi au mnafanya mafungo ile utaanguka. Usishiriki shiriki sana bafie. Na ile nikatiri mkichwa wangu. Mimi niko na mzee tulikuwa pamoja nabo, mimi unafanya sio tunafanya mafungo. Yeye na fie na kasoma anajifungia mnyumba sasa tunafanya mafungo. Hapo tunasikia bado biashara mimba.
Mimba.
Mimi najua. Ule mzee
Anaweka muogo na mbuzi fasi moja.
ule mzee aliniambia ile na nikachunga. Nilikuwa nafanya mimi naingia mkorale, tulikala nilikuwa juu nilikuwa naimba mkorale ya mama. Na ba mama tulikuwa naimba nao wote balioaga vile.
Baliona kama ukikana karibu na Papa Bahati usimsogelee.
Basi. Mm. Mm.
Mimi sitaki mgulu yangu ikwe contact na mgulu ya mwanamke mimi nakala kuba.
Ngo yako ikusane na ya. Mm. Mm.
Na balijua vile ukipima usogee karibu, mimi nakwambia no, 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 mimi nakusogeza.
Mm. Usijiweke karibu na moto.
Parce que una experience nilipata, nilionaga kama uko mkanisa unekala karibu na mtu mwanamke na mwanamke ni sex opposite niseme,
Ni moto ulao. Mm. Ndio.
mko mnaangalia, mko paseko na ubiri
Mm.
sasa, mnajua mnatia miguu pamoja, mnabananisha miguu, mnabanana hivi, kachaleur kama kanatoka kumwili yake iko na kuingia ndani na kale kachaleur sana kana kuingia hapo, shetani anaanza zungumza ndani yako, jua kale kachaleur, na unaanza una picture, eh?
Mm. Mm. Swali, unapataga hiyo shalere na unapataga hiyo joto mtazamaji?
Unaona picha ingine ingine, eh? Unaona picha ingine ingine basi, na ile ni hatari. Na mi j'ai fait attention sana kwa ile nilifanya niliepuka ile, na mkorale yetu balijua ukataa ukakala karibu na Papa Bahati, attention, usimsogelee, usimguse.
Mm. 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 Ndio.
Balijua ile ilikuwa principe yangu, na kila mtu alijua vile, na kwa kweli hakuna mtu alikuwa anisogea.
Mm.
Nikikala tu yangu hivi ngambo ku ni mimi peke, ngambo ku niko katikati pale, kuna mtu ananigusa, na ile nisaidia kuendelea na kusimama vizuri.
Mm. Mm.
Kwa kweli njia ya Mungu sio rahisi.
Nafikiri tunaweza enda kuimaliza sasa kwanza hapa,
Tunaweza leo tunaweza maliza hapa,
kusudi tukuje tumalizie fasi nyingine next week.
next week
Mm.
tunaweza kusimamia hapa kwa leo.
Mm.
Nilisema tulizungumza jinsi nilipokea Yesu, na sehemu ya tatu tulisema, sehemu ya tatu nayo inagawanyika mara mbili, jinsi nilitembea na Mungu
Mm. Mm-hmm. Yeah.
mpaka na muda nilifika kuoa, kwa sababu ule mwenyewe alinihubiri sikumuoa, na muda nilitembea na Mungu mpaka nikapata nikaoa mwana mpata bibi, na namuna nilitembea na Mungu namuna nipokea mwito ya kufanya kazi ya Mungu juu pale bo ile ndesema après, ndesema next week njiri juu naenda namna nilipata mwito, namna nianza kufanya kazi ya Mungu, namna niliendelea na mpaka leo.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mimi nafikiri nayo ile ndio sehemu mrefu yenye mshuhuda yangu kukatakata.
Hakuna shida, tutaangalia jinsi tutatembea ili tuweze ku make sure, kwa sababu najua mtazamaji ambaye anatazama saa hii unaendelea kutufuata ili uendelee kusikia.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho nitakwambia ni kwamba wakati mmoja muda hauturuhusi na tulisema hatutakawia sana. Kwa ile ambayo umesikia kwa sasa, hiyo ndio umemsikia mchungaji akizungumza, ambaye ni Pasteur Deo Bahati Mulimbwa, ndio jina lake, ni kiongozi wa Hossanah Fellowship Church, na tutakwenda kujua zaidi ingine siku ambayo inakuja. Na leo tumeshamsikia tayari, tumesikia yale ambayo amezungumza, na nataka tu nikwambia kwamba katika mtu kuamua kwenda kwenye Mungu ama kuamua kwenda kwa kumfuata Yesu Kristo, anachukua hatua fulani ambazo anazozipitia.
Ndio.
Ndio sababu nataka nikuhimize nikwambia kwamba hakuna haja ya kumdharau mtu wakati anafanya huduma za Mungu, kwa sababu kuna vitu fulani anaacha.
Ndio.
Ndio sababu Mtume Paulo akasema kwamba wakati watu walikuwa wanajaribu kumfuata, wanamuuliza maswali, sasa tunapokufuata tutapokea nini?
Wote walimfuata muuliza Yesu.
Yesu akamuuliza hiyo swali, tunapokufuata tutapokea nini? Yesu alikuwa anawaambia aseme waliokubali kuacha jamii zao, wazazi wao, kuna maradufu watapokea, kuna 100 watapokea,
Watapokea maradufu duniani na baadaye uzima wa milele.
ndio, na mbinguni, na baadaye uzima wa milele. That means mtu anapokubali kuokoka kuna vitu fulani anazovikubali kuviacha.
Ndio.
Kuna wanawake wanabakia, kuna wanaume wanabakia, kuna pombe zinabaki, kuna masigara inabaki, kuna uuaji unabaki, kuna vitu vingi ambavyo vinabaki. Na Inamaanisha kuviacha haiko rahisi.
Haiko rahisi.
Ukiona jinsi mchungaji alivyoongea, mambo ambayo aliyapitia ni mengi zaidi. Kama saa hii hatuko naye hapa, petetile hatungemjuaka, ingekuwa historia.
Ndio.
Juu ya nini? Juu ya hizo njia alizozipitia. Wewe mtazamaji ambaye unatazama, sijui wewe kuna hatua ngapi zenye unazipitia kila mara. Changamoto za maisha, changamoto za mambo ambazo tunazipitia ni nyingi zaidi. Lakini nataka nikusaidie ndugu, dada, kaka, baba, mama ambaye unayetufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Tunataka kukuambia kwamba kuwa kwetu hapa na wachungaji sio kusema kwamba tunakuja kukufurahisha, lakini tunataka ujifunze jambo fulani kupitia maisha ya hawa ambao walitutangulia. Najua kuna vitu vingi unaweza jiuliza maswali ukasema, acha na mimi nipitie. Kuna wale wanasema acha kwanza na mimi nipitie. Neema zinazidiana. Unaweza ukasema acha na mimi kwanza nipitie kisha baadaye ndaokoka. Yaweza kawa isiyo neema yako. Unaweza ukafia mwa hiyo njia.
Oh.
Lakini nataka nikwambie kupitia maisha ya mchungaji, kupitia maisha haya, historia hizi ambazo umezisikia, kwenda ujifunze jambo fulani. Kwenda ukae chini ujiulize ikiwa wewe hiyo njia unayoitembea ni njia iliyo bora, na itakusaidia zaidi. Ushuhuda wake utaupata zaidi na zaidi na zaidi. Nataka tu nikwambia kwamba sisi hatutakukawiza, tunataka tukupeleke mahali, na kupitia hiki kipindi cha Mchungaji na Ushuhuda, nataka tu nikuambia kwamba endelea kutufuata kwa Winnipeg Swahili TV. Ukiwa pia kwenye page yetu, like page yetu ya Winnipeg Swahili TV pale Facebook. Pia enda ku YouTube, video hizi ambazo tunazifanya utazipata pale YouTube pia, ambapo utaendelea kubarikiwa na kuendelea kusikia mengi zaidi kuhusu mchungaji na ushuhuda. Kipindi hiki tunakipitisha kila Alhamisi, kila Thursday. Endelea kutufuata kabisa, saa 2, saa 2:30 tunaanza kabisa. So kwa hivyo nataka nikwambia kwamba kuna mengi uliona kwenye tumemalizia, lakini kuna mengi yanakuja. Maybe hayo ndio yatakuwa ya uzito ama matamu zaidi yenye ungetaka kujua kupitia mchungaji.
Ndio.
Basi nataka kuambia kwamba sisi kwetu hatuna la ziada kuhusu hili la leo ambalo tumelizungumzia, sababu kufuatana na mipango ambayo ipo lazima tutafika kwenye matanga tuwaikalishe wale, kwa sababu Biblia inasema lia na wanaolia, na sisi tuko tayari kwenda kuwatembelea wale ambao wamefiwa, na tutakuacha wewe mtazamaji wetu. Na wakati ambapo nitakwenda kufunga kipindi hiki, nitamualika tena mchungaji ili aweze kutuongoza katika maombi ya mwisho tena.
Ndio.
So ufunge macho yako ili tuende kuomba tena. Basi karibu mchungaji.
Kabla ya kuomba, nitakuomba kwamba unaweza kusoma kitabu cha Psalm 34, Zaburi 34 verset 8.
Ndio. Kitabu cha Zaburi.
Onja Yesu, usikie jinsi iko mtamu. Yesu iko mtamu. Kama umekwisha kumuonja Yesu, kama umekwisha kuonja mtamu iko ndani ya neno la Mungu, hauwezi acha. Kama ushaona fanya experience na Mungu, experience na Yesu, hauwezi acha. Utaona kama yote ni bure yenye inataabisha watu. Paulo akasema aliacha yote yenye ilikuwa faida kwake, akahesabu kwa mavi ili aweze kumpata Yesu.
Ndio.
Mungu awabariki. Basi tuombe.
Wow. Ndio.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante sababu uko mzuri, asante sababu uko mwema tena mwaminifu Mungu wetu. Tunashukuru Bwana kwa kipindi chetu hiki cha Winnipeg Swahili TV, kipindi cha kuelimisha watu, kipindi cha kufundisha watu na kusaidia wengine. Mungu tujalie neema, tupatie maneno na hekima na utuongoze kila siku. Tujaze Roho Mtakatifu. Bariki huyu ndugu ambaye amepata mzigo wa kufanya hii TV, mali watu wanaweza kusanyika na kupokea maneno yako.
Ndio.
Bariki Baleke, bariki jamaa lake, bariki mapato yao. Mungu wetu mfungulie milango na madirisha ya mbinguni, endelea kumconnect huku na kule, endelea kumsaidia Mungu wetu, kumpatia mawazo na mawazo kila siku.
Ndio.
Bwana umtendee mema, umuonekanie Bwana.
Asante kumfungulia milango ya pesa, asante kumfungulia milango ya maopportunity mingine mingi, ili kazi iweze kufaulu na kuendelea.
Ndio.
Bwana, tunakuamini na kutumainia. Bariki jamaa lake, bariki kazi yake, chochote akigusacho mpendo kibarikiwe na kifanikiwe.
Ndio.
Tunashukuru sababu uko mzuri na asante sababu uko mwema. Kwa wakati ambao tunamaliza, Mungu kubali kutoka na sisi pamoja na kubaki ndani ya studio hii pia. Presence yako Bwana iko ndani ya studio kila siku. Presence yako Bwana ndani ya nyumba ya mpendwa. Presence yako Bwana iwe pamoja nasi pia. Twende na tufike kwa amani. Utukufu na heshima vina wewe kwa yote mtafanya mpendo, kwa sababu jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha tunaomba hivi. Amen.
Amen.